To my channel. And also press this bell icon.
Sports Club umetamatika dhidi ya Tanzania Prison. Wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka na alama tatu. Semaji la CAF Ahmed Ally GB 68 alisema ya kwamba leo wana Simba mnakwenda kufurahi. Nataka kufahamu kwa ushindi wa goli moja mmefurahi wana Simba?
Kikubwa ni pointi tatu. Huwezi ukasema hujafurahi wakati tayari ushapata pointi tatu. Kikubwa ni pointi tatu, kwa sababu pointi tatu kila mechi ya Simba ni jasho na damu. Na wewe mwenyewe mechi umeiona. Mechi ilikuwa ya kuvutia, mechi ilikuwa ya kuvuta ni kuvute. Prison wanakuja, Simba wanakuja. Battle lilikuwepo katikati ya kiwanja. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba mechi ilikuwa na upinzani mkubwa. Kwa hiyo tumefurahi kupata pointi tatu.
Ugumu wa kushinda goli zile nyingi ambazo tumezoea kwa Simba Sports Club, unadhani ulikuwa wapi kwa siku hii ya leo na performance kwa ujumla ya klabu ya Simba Sports Club?
Kwanza rotation ya kikosi. Kikosi leo kilikuwa na rotation kubwa. Mwalimu amefanya rotation kubwa. Wachezaji wengine ni majeruhi, kwa mfano kama nani Abdulrazak Hamza ni majeruhi, Kagoma ni majeruhi. Umeelewa bwana? Leo Jincha Zawa naye hakuwepo vile vile. Kwa hiyo rotation ilikuwa kubwa. Kina la tunaona maingizo mapya, Ladack Chasambi ameanza, Awesu Awesu naye leo ameanza. Kwa hiyo rotation ilikuwa ni kubwa, na kikubwa unapopata pointi tatu katika kiwanja kigumu, miongoni mwa viwanja vigumu ni kiwanja cha nini? Cha Sokoine Mbeya. Kwanza aina ya pitch sio nzuri, pitch sio rafiki ya kucheza mpira ule wa burudani ambao unaohitaji. Lakini kikubwa sawa, mwalimu pamoja na wachezaji wake wamepambana, wamemwaga jasho, tumepata pointi tatu. Tunaushukuru uongozi.
Vipi performance ya Chasambi bwana? Wanasema Chasambi is back.
Chasambi is back. Chasambi alikuwa majeruhi. Watu wengi hawajui, wanajua Chasambi alikuwa anawekwa benchi. Chasambi ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa, ana talent kubwa sana. Kwa hiyo na mwenyewe umemuona the way alivyokuwa anacheza leo. Kwa hiyo amejituma na ameonyesha kiwango chake, amemuonyesha mwalimu yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo naamini ataendelea kufanywa rotation, atacheza. Leo Okejepha umemuona, Mavambo leo hakuwepo, lakini alikuwepo Okejepha pale katikati. Lakini hakuna tofauti kati ya Okejepha na nani? Na Mavambo. Yaani umeona kabisa kwamba Fabrice Ngoma naye vile vile amekamata nafasi ya nani? Nafasi ya Kagoma. Kwa hiyo moja kwa moja timu ilikuwa ina flow fresh tu. Pamoja na uwanja ulikuwa mbaya, lakini timu bado ilikuwa inapiga pasi, ina possess. Kipindi cha kwanza tumepossess asilimia 49 kwa ngapi? 59 kwa ngapi? Kwa 41. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwa kutumia target kubwa sana katika kutafuta matokeo.
Bwana, gap na wapinzani wenu leo wanashuka pale dimbani Chamazi. Unaona Young Africans wakiwapita?
Mechi na JKT msimu wa mwaka jana waliwafunga 5. Lakini JKT ya mwaka jana sio JKT. Tuangalie mechi itakavyokuwa. Na isitoshe Yanga wametoka kucheza mechi ngumu. Hata Simba leo umeona wachezaji wengi wamefanyiwa rotation kwa sababu mechi iliyokwisha ya dabi ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni nzito. Kwa hiyo hata Yanga wametoka kwenye mechi nzito. Tuangalie the way leo watakavyofanya nini, watakavyofanya rotation na watakavyocheza na JKT. Mechi itakuwa ni ngumu.
Kukosekana kwa key players ndani ya Simba unaweza kawa pia ni ugumu na sababu pia Simba kukosa magoli mengi ambayo tumezoea.
Hiyo haijifichi. Hiyo haijifichi. Kwa sababu wachezaji ambao wako katika rotation ndio wachezaji ambao walikuwa wanaipa matokeo ya magoli mengi Simba. Unapomzungumzia Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi ana assist 5 na goli 2. Na ni mtu ambaye ndo alikuwa anatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo anapokosekana yeye na Deborah Fernandez katikati, basi lazima kuna mapungufu, lazima utafanya nini utaona, ingawa yamezibwa na tumepata matokeo point 3, tunashukuru kwa hilo.
Ateba ni kama anakamiwa GBC nani.
Ateba anakamiwa. Ateba anakamiwa na ndo kawaida, tuseme sio anakamiwa yeye peke yake. Ndo kawaida ya mechi ya Simba na Prison. Mechi ya Simba na Prison, toa mguu weka mguu. Lakini umeona the way jinsi gani alivyokuwa anafanya nini? Anawachezesha wenzie. Amempa nafasi Ladack Chasambi, ameenda kukosa yeye mwenyewe. Amempa nafasi Kibu, amekosa yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona jinsi gani ana uwezo wa kuchezesha, ana uwezo vile vile wa kufanya nini? Wa kufunga. Na yeye mwenyewe amekosa nafasi kama mbili. Kwa hiyo bado atatupa kitu.
Kuna kitu ambacho labda hatujakiona kwa Steven Mukwala.
Mukwala bado hajaonyesha, anaendelea kuonyesha, lakini bado hajaonyesha ile tunachokiona anachokicheza timu ya taifa. Labda kutokana na dakika, ufinyu wa dakika anazopewa. Lakini kwa muda alioingia kuna kitu amefanya nini? Ameonyesha na ataendelea kuonyesha. Bado
Unadhani ana kitu kikubwa zaidi ya hapo?
anacho kitu kikubwa. Nenda kamwangalie, sawa, Mukwala anayecheza timu ya taifa Uganda the Cranes. Kamwangalie mechi ya timu ya taifa walivyocheza na South Africa, alafu mwangalie walivyocheza Simba. Bado yani ile pressure Bado inamsumbua.
Goalkeeping Musa Kamara, tuliona kelele zikitoka kwa viongozi mara baada ya dabi ya Kariakoo. Siku ya leo vipi? Yale maneno hayajamtoa mchezoni?
Hajamtoa mchezoni bado. Musa Kamara ametulia. Yule ni golikipa mkubwa. Na ukitaka kumjua Musa Kamara nenda kaangalie Tanzania na Guinea. Umeelewa? Ndio utamjua Kamara ni kipa wa aina gani. Nenda kaangalie wakati anatumikia timu yake ya taifa. Mechi ya juzi waliocheza na Ethiopia, mechi mbili zile. Kapata clean sheet mbili, wameshinda goli 7, goli 4 na goli 3. Kwa moja kwa moja unamuona kabisa kwamba golikipa Kamara ni golikipa mkubwa. Hawezi kutoka mchezoni.
Ubaya Ubwela vipi? Tumemshuhudia semaji anasema kwamba imbonga ngafu ndio Ubaya Ubwela.
Tumeona leo Ubaya Ubwela. Aina ya goli tulilopata umeona kabisa kwamba Simba leo wamezamilia. Sawa, golikipa amedaka mpira, umemtoka, lakini wachezaji wa Simba karibuni watatu tayari walikuwa washafika eneo la tukio. Tukapata goli. Kwa hiyo ule ndio maana Ubaya Ubwela. Na watu wa Simba wengi umeona wameenda kuisupport timu. Watu wanatembea na timu yao. Yaani ile ndio maana halisi ya Ubaya Ubwela.
Tulidhani wana Simba wamekata tamaa mara baada ya dabi.
Hapana, Simba hatuwezi tukakata tamaa. Kwa sababu mechi ya dabi yenyewe sio kwamba tumefungwa, usema kwamba ile mpaka ikukatishe tamaa, hapana. Goli lenyewe tumejifunga wenyewe. Umeelewa bwana? Kigoli chenyewe ni kimoja. Tumwadhibiti kila idara. Ni bahati mbaya tu imetokea Kevin Kijili kajifunga, lakini hawezi kuwakatisha tamaa. Na ndio maana umewaona mashabiki wa Simba kutoka Dar es Salaam wameelekea Mbeya, wameenda kuisupport timu.
Tulishuhudia sabu bwana ya Mohamed Hussein, baadhi ya mashabiki kwenye kibanda umiza walikuwa wanapiga kelele bwana.
So watu wa mpira hao. Mwalimu yeye anaelewa, yeye mwalimu ndo anaelewa, tusiingilie professional ya mtu. Mwalimu yule ni professionalism. Kwa hiyo ile ndio professionalism yake ameionyesha kwamba amemtoa nani? Shabalala, amemuingiza Barua. Barua bado anatumia mguu wa kushoto. Mbona ni vitu ambavyo vinafanya nini? Mbona anapotolewa forward anaingizwa beki? Alitolewa for namba 10 akaingizwa Kijili. Watu hawakulalamika. Kwa ile ni aina tu ya mchezo. Alikuwa anataka akaongeze mashambulizi mbele. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira kwa sababu Prison tulikuwa tunawakabia juu. Kwa ili ukabie juu lazima digging press ifanyike kuanzia wapi juu. Ndio maana alimuingiza Barua waende wakawa press Prison. Na tayari tulifanikiwa. Prison wakawa waji, tunawashambulia wao tu.
Umeiona Simba kwenye mechi takriban 5 za ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kimataifa. Tumemshuhudia kocha wako Fadlu Davids anasema kwamba anategemea kufanya marekebisho kwenye kikosi. Unadhani neno gani ambalo linahitaji sana usaidizi?
Usaidizi especially eneo la namba 10. Eneo la namba 10. Eneo la namba 10 bado linakuwa kama lina tatizo katika utengenezaji wa nini? Wa clear chances zile. Kwa sababu Jincha Zao wa namba 10 lakini anapenda sana kutokea. Mimi namuona anakuwa mzuri sana akitokea nini? Akitokea pembeni. Kwa namba 10 pale, eneo la namba 10 bado mwalimu anatakiwa alifanyie marekebisho.
Bwana GB 64, bila shaka mwashuhudia wazee wa Simba. Tuhamie hapa bwana, kile ambacho wamekizungumza kwenye press na waandishi wa habari. Vipi?
Wazee wako sahihi kwa sababu sasa hivi kuna mambo tunatoka kwenye mpira tunaingia kwenye siasa. Umeelewa? Na ndicho alichokipigia kelele. Wenyewe wanakuambia hatujapiga kelele kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufungwa kwenye dabi, ila tumeyavumilia mengi. Kwa hiyo tumeamua tufanye nini? Tumeamua tuongee. Especially swala la udhamini. Klabu moja, yani mdhamini mmoja aweza akadhamini vilabu zaidi ya 5 au 6. Na hata Simba leo wametoa tamko juu ya swala hilo, wamewasupport wazee. Kwa hiyo kweli linawauma, sawa, linawauma wana Simba. Haiwezekani mdhamini mmoja awe ana timu anayemiliki afu anadhamini vilabu zaidi ya 5. Lazima kuna tatizo litakuwa litafanya nini? Litajitokeza katika masuala nini? Ya upangaji wa matokeo.
Wakati kauli ya Ubaya Ubwela inatoka, mlizungumza ya kwamba watalalamika mpaka TFF, lakini cha ajabu ni kwamba ninyi ndio mmeanza kulalamika.
Sisi hatujalalamika TFF. Hatujalalamika TFF. Tunalalamika kutokana na makosa ya mchezo yaliyojitokeza, mchezo wa dabi. Umeelewa? Na makosa ambayo yanaendelea. Swala la mdhamini mmoja, vilabu vyote vinalalamika, sio Simba tu. Isipokuwa hivi vingine havina sauti. Nani atawasemea? Kwa hiyo Simba ndo tunawasemea kwa sababu Simba tuna sauti. Lakini sio swala linalalamika tu kutokana na matokeo, hapana. Ni swala tulikuwa tunalikemea kabla ligi haijaanza na tangu msimu uliokwisha. Tunalizungumzia hilo swala kwa sababu kuna viashiria vinaonyesha kwamba hili swala linaleta nini? Linaleta tatizo kwa sababu mechi za Simba zinaonekana zinakuwa ngumu. Yaani vile vilabu wakikutana na Yanga wanakuwa wanacheza very easy. Wakikutana na Simba wanang'ata meno. Kwa hiyo kwa sababu ya nini? Na mpaka kwenye sajili. Sawa, umeona Kagoma. Kwa sababu Singida Black Star ni timu ambayo imezaminiwa na nani? Fountain Gate. Ilikuwa ni Singida, ilizaminiwa na nani? Imezaminiwa na GSM. Kwa moja kwa moja ukija vile vile Lameck Lawi Coast imezaminiwa na GSM.
Kwa hiyo matatizo hayajitokezi kwenye pitch tu, mpaka out of the pitch kwenye masuala ya usajili imetusumbua sana watu wa Simba.
Lakini GB 64, hivi vilabu ambavyo vinadhaminiwa unaweza kukuta vina hali mbaya sana. Wanapopata mdhamini kama huyu inakuwa ni furaha kwao na msaada mkubwa.
Hakuna udhamini wenyewe ni mdogo, ni milioni 200, milioni 300.
Lakini kwa vilabu hivyo ni hela kubwa kwao.
Hakuna chochote bwana. Hatuangalii wadhamini wako wengi. Yeye kama anataka kudhamini vilabu, si akadhamini hata Kenya huko. Fly Emirates kaenda Uingereza akachukua Arsenal. Kaenda Ufaransa akachukua PSG. Amekwenda zake Spain ameichukua Real Madrid. Umeelewa? Standard Chartered iko Liverpool. Hakuna ligi yoyote duniani kwamba mdhamini mmoja anadhamini zaidi ya vilabu viwili. Hilo swala halipo. Regardless wana hali gani. Wadhamini wako wengi.
Mpaka sasa GB 68, unajua kuna timu ambayo haijaruhusu goli hata moja kwenye ligi kuu.
Sio hawajaruhusu, wameruhusu, isipokuwa kisheria hawajaruhusu. Lakini kiuhalisia wameruhusu. Waliruhusu goli na nani? Na Fountain Gate. Na Ken Gold. Lile ni goli kabisa halali. Kwa hiyo ni kutokana na aina tu ya matokeo wanayoyataka wao. Wao wanapanga lazima waende na wapate point 3. Ndio maana wanatumia nguvu za ziada, nguvu ya aina yoyote ili waweze kupata matokeo. Lakini na Ken Gold goli liliingia, walifungwa.
Wengi walidhani ya kwamba Simba anakwenda kumsimamisha Young Africans, lakini wao walijua ya kwamba ninyi wanakwenda kuwasimamisha. Mlianza kwa moto kweli kweli. Nani wa kumsimamisha Young Africans?
Kwa matokeo, kwa aina ya marefa wanaochezesha mechi zetu, wanaochezesha mechi za Yanga, kweli hawezi akasimamishwa. Sasa kama Simba amepata penalti 3, Simba mkubwa akanyimwa penalti 3 na goli kafunga, unaambiwa offside. Sasa hivi vilabu vidogo vitaambulia nini? Lakini tunaipeleka wapi ligi yetu? Si acha tutumie, tucheze uhalisia wa mpira. Ndio tunajua udhaifu wa nini wa wachezaji wetu na udhaifu wa kikosi chetu, ili tufanye marekebisho kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Wao waliozoea vya kunyonga wache wanyonge, na wao watanyongwa. Ama tu mtu dani, comes around goes around. Ukionea na wewe utaonewa, ukidhulumu na wewe utadhulumiwa. Ndio dini ya Kiislamu ilivyo na dini ya Kikristo ilivyo.
Una maana ya kwamba kimataifa.
Kimataifa. Si kama walivyofanywa na Mamelodi Sundowns. Wao waliwadhulumu Kagera huku. Umeelewa bwana? Na wao wakaenda wakadhulumiwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Comes around goes around.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kukata tamaa mara baada ya ile dabi ya Kariakoo.
Wasikate tamaa. Na hawajakata tamaa, ndio maana umeona Mbeya. Ila waliokata tamaa warudi mchezoni. Ligi bado, ligi ni marathon. Unaweza ukashangaa leo akasuruhu au akafungwa. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Unampa asilimia ngapi Young Africans kutoa ubingwa? Unampa asilimia ngapi Simba Sports Club kutoa ubingwa?
Kwa aina ya uwekezaji aliofanya mpaka kwa vilabu, ana vilabu takribani 8 kawekeza bosi wao. 80% anaweza akachukua ubingwa.
Kiurahisi hivyo GB 68 unakubali?
Sasa mtu kazamini, bosi huyo mmoja kazamini vilabu 8 na hii timu yake. Chukua vilabu 6 pointi 36. Wanazipata wao kirahisi, hawamwagi jasho. Alafu wale 6 wale wakirudi na Simba wanawakazia Simba kama alivyokaza Coast. Wewe unavyofikiria ubingwa wanachukuaje? Waendelee tu kuchukua, si hatuna shaka, si tunaangalia mbele.
Mapema sana GB 64.
Hapana, huo ndo uhalisia. Labda wafanyike marekebisho, GSM atolewe kwenye udhamini wa hivyo vilabu, lakini kama ataendelea kuwepo, kwa sababu kaongeza Mashujaa, kaongeza na Pamba. Sasa unavyofikiria kuna nini? Wewe golikipa Pamba si unaona anafungwa anacheka. Kocha wa Pamba anafungwa anacheka. Ni timu ya bosi wao.
Unaiona wapi Simba Sports Club chini ya Fadlu kuelekea katika michuano ya kimataifa ambayo mara baada ya kupoteza dhidi ya Young Africans leo mmepata ushindi wa goli 1, mnakwenda pia kwenye mechi inayofuata lakini pia kimataifa.
Naona mwaka huu tunaenda kuvunja rekodi tuliojiwekea wenyewe. Finali tunafika msimu huu. Kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho. Kimuongeza na Mpanzu itakuwa balaa zito kule mbele.
Nikushukuru sana.
Asante sana.